Yanga kwa Manara wanaugua sukari, anawalisha chakula cha wanga. Akubali. Yeye sasa hivi ni karai la dhahabu lililotoboka. Huwezi tena kuchekechea. Karai la dhahabu lililotoboka. Huwezi tena kuchekechea.
Karibu sana mwanamichezo ambaye unafuatilia chaneli zetu za kimichezo. Tupo na kocha Zuberi Mkalaboko kwa ajili ya kujadili mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu michezo. Kocha Zuberi, uko vizuri?
Niko salama, namshukuru Mungu.
Saumu inapanda.
Alhamdulillah, ibada ya funga inaendelea. Inaendelea kwa sababu ni ibada. Haina haja ya kuipokea kwa masikitiko. Ukisikitikia ibada maana yake sio ibada tena. Umekuwa msiba huo. Ibada hii tunaiendeleza kama ibada. Namshukuru Mwenyezi Mungu, siku za kufunga zinaendelea. Na tunasisitiza watu pengine kwamba Ramadhani inaondoka, ucha Mungu uendelee na wema uendelee. Hiyo ni mwezi wa kiibada tu wa Ramadhani ambako ndo kuna funga ya swaumu.
Sawa kocha Zuberi, tuelekee sasa kunako michezo. Manara amesikika akizungumza masuala kadha wa kadha ambayo yanayohusu Young Africans. Mapokeo kidogo yamekuwa sio mazuri. Kwa upande wako kocha Zuberi, Manara ana hoja?
Yanga kwa Manara wanaugua sukari, anawalisha chakula cha wanga. Ukifuatilia mwenendo wa Manara na Young Africans, maana Manara ana vita ya kwake mwenyewe, yeye dhidi ya yeye. Hataki mtu mwingine aje, lakini wakati mwingine unapokuwa una vita ya kwako dhidi ya wewe mwenyewe inafikirisha watu wengine. Hakuna mtu asiyemheshimu Haji. Mimi namheshimu sana, lakini sio kumheshimu tu. Haji pia amehamasisha vijana wengine kuwa wasemaji, lakini sio usemaji tu, ni miongoni mwa Watanzania wa mwanzo mwanzo wale kuanza kukaa kwenye media kuhusisha panel jopo. Zamani vipindi vya michezo kwa anatangaza mtu mmoja tu, wanasema English, wanasema ni British style, English style, British style. Unajua utangazaji wa mfumo wa America style, watu kukaa kwenye jopo wengi studio, hii ni mitindo ya Kimarekani. Lakini English style ni ile mtu mmoja anatangaza asubuhi, wakina Ahmed Jongo wa zamani kwenye michezo, anakimbia mtu mmoja mpaka anamaliza kipindi kizima, hata kama cha saa nzima. Hawa ni miongoni mwa wale watu wachache mwanzo mwanzo, kina Dr. Liki, wale wakina Edo, wale Ibrahim Masud Maestro, wakubwa wale kina Maestro wale. Maestro nafikiri wa kwanza kuanza kufanya zile panel kipindi hicho, Na mpaka kizazi chetu sisi na waendelea na vijana wengine watakao kuja, manake ni tasnia kubwa. Tatizo sio anachokisema, ila ni namna anavyosema. Wakati mwingine pia inaweza kumfanya watu wakamtafutia cha kusema. Unajua tuko kwenye kizazi ambacho cha Gen Z sasa hivi. Kizazi cha milenia ya zamani ndio ilikuwa mtu anaweza kukaa akasema mimi nimezaliwa hapa hapa bwana, mimi mwenyeji hapa bwana, huwezi kuniambia kitu. Ilikuwa kizazi cha zamani. Sasa hivi ukisema vile watu wanakushangaa, kwa sababu rahisi tu mtu akapata taarifa zako kwa wepesi bila haja ya kuhitaji kuzaliwa. Sasa hivi tunapata wachambuzi wa masuala ya Iran, tutafikiwa wanakaa Teherani huko kwa sababu ya teknolojia na ukuaji wa mambo. Sasa unapowarudisha watu kwenye kizazi kile, ukienda unazalisha kitu unaonekana mjivuni. Zamani ndio kulikuwa na ujivuni, mimi mtoto wa da, mtoto wa Kariakoo. Sasa nini? Hayo mambo hayapo sasa hivi. Sasa wakati mwingine kadiri anavyozidi kufanya ndivyo anaonekana anapitwa na muda. Unajua mimi nadhani kuna kitu anatamani kuwa lakini hakipo. Kitu ambacho pia kinaweza kikaleta shida kwake. Kwa mfano, hakuna mtu asiheshimu baba yake Manara alikuwa mchezaji Yanga. Yani kwa wewe ukiwa mtumishi wa taasisi, wewe ni taasisi. Hapana, mchango wako umekwenda umekwisha. Kwa hiyo mimi najua Yanga kuliko mtu yote. Sana walioanzisha Yanga wasemeje? Maana wapo wazee walioanzisha hiyo Yanga yenyewe. Wao waje kusemaje? Babake alikuwa mchezaji tu pale, alicheza, watu wanaheshimu, anatambulika kama miongoni mwa wachezaji bora waliopita. Hizi lugha mimi naijua Yanga kuliko mtu yoyote. Walioanzisha Yanga wasemeje? Walioanzisha Yanga wao wasemeje? Na pengine wale watoto hata hawajihusishi na Yanga, maskini ya Mungu. Na timu ya Yanga mwanzo walioisajili Yanga na kuianzisha wao waje kusemaje? Nafikiri kuna aina fulani ya lugha pia. Watu wanasikia tu lakini wanakuwa wanashindwa kusema. Lakini kikweli wenzake wanaugua sukari, anaongezea chakula cha wanga. Kwa mfano sasa hivi wenzao wana pressure ya ligi na nini, maneno wanayosema hivyo. Lakini jana akasema pia hao mashabiki wa Yanga wanalipwa. Sasa zile kadi wananunua za nini? Ukishakuwa na kadi, kama kuna mtu atakupa wewe una kadi, wewe unajiunga kwa mwanachama. Sasa mashabiki unalipwaje unanunua kadi? Kwani mashabiki akilipwa na timu mbaya? Si ni mbaya? Yaani shabiki timu ikamwezesha shabiki yake ni kitu kibaya hicho. Nafikiri ni miongoni mwa vitu vya maendeleo. Sasa mimi nadhani pia anahitaji kufahamu kuna vitu ukiongea sana kipindi hiki unakuwa kama mtu wa zamani. Yaani anavyozungumza Manara ni kama mtu wa zamani. Zamani ndio kuna tambo za kuzaliwa hizo.
Yaani kaa dalali. Mimi ndio nimezaliwa hapa, namjua tajiri huyu, mimi najua huyu, najua huyu. Zamani millennium sio yenu nyinyi. Sisi nao wazee zetu na Manara miaka hiyo. Kwa hiyo sasa hivi ukiongea vitu kama hivyo watu wanakushangaa. Mtoto kama Kevo yule ukimwongelea hivi lazima atakurukia tu kwenye maungo haraka sana. Atakushambulia kwa sababu amezaliwa juzi, hawajui haya mambo ya kutambia mimi nimetokea mjini hapa. Sasa mjini tukiwatafuta waliotokea hapa, bado tunawatafuta na tochi. Kwanza wengi wako dhaifu hali. Kwa sababu hiyo ni millennia, haina tambo za kizamani. Lakini pia na yeye lazima watu wajue wanamheshimu. Sasa silazimishi heshima. Hakuna mtu asiyemtambua Manara. Mimi namheshimu sana. Sana, sio kidogo. Namheshimu kweli. Namheshimu kweli. Ni mtu ambaye, lakini lazima akubali pia kwamba nyakati pia nazo zikifika, angalia mambo yanavyokwenda, watu watakuheshimu kama ulivyokuwa. Lakini kulazimisha kila siku wewe unasema hiki, wewe unasema hiki. Sababu pia yeye ana allergy ya football kwa muda wote. Juzi anasema ndio wachambuzi hata 50 hapa. Sasa sawa, mtakachochambua si mtajadili pamoja. Sababu hata wachambuzi 50 hawajui kubishana kwenye vipindi. Wanakuja kutoa maoni yao. Kwa hiyo unaona hata mfumo wa vipindi nao kwa changamoto. Wanafunzi 50 kwa mnakuja kubishana. Ndio wanafunzi wachambuzi 50 hapa mtakuja kubishana. Si mtaongea kama panel. Hata yeye anaitishaga vipindi vyake ni panel. Kwa hivyo mimi nadhani kwamba akubali kwamba watu wanamkubali, lakini sio watu waendelee yaani hawalazimishe kukubali. Watu wanamkubali. Hakuna mtu kimtajia Manara amheshimu hapa. Hata mmoja. Wote tunamheshimu. Wote tunamheshimu, tunathamini alichokifanya na itatosha tu kwamba alifanya. Kwa sababu sasa hata akisema vipi, msemaji wa Yanga Ali Kamwe. Hata ukisema vipi Ahmed ndio kizazi chao, na Ahmed Ali hawa. Ndio generation yao. Ni kwa sababu tu wao wanazisemea taasisi, mambo mengine kwa sababu wakati mwingine anawakwaza, sio kwamba hawapendi, anawakwaza. Sasa hivi ndio nyakati za kina Mangungu Simba kwa viongozi. Safari ndio kina president wa Young Africans Hersi na wenzake ndio wakati wao. Kwa hiyo ukiwaona hawajui wewe timu unazijua tena, Yanga unajua sana ilikuwa na hii Soccer School. Soccer School wamekuja lini? Si tu wamekuja sasa. Ndio Yanga hiyo. Imekuja na Soccer School. Simba alikuwa anaisemea sana, ishafika fainali ya nini? Ya shirikisho. Yeye alikuwa anaisemea Simba iko kufika fainali ya shirikisho. Wakati Ahmed wasemeje kwamba mimi nilisemea timu iko fainali ya shirikisho. Yeye alikuwa anasemea timu zinaishia makundi makundi, group stage, sijui nusu robo, ilikuwa mdomo karobo kidogo. Sasa huyu alifika na group nani finali ya shirikisho wasemeje? Lakini pia lazima wakubali. Ni mkubwa, lakini kuna wakati mwingine maneno hayo kila siku, hayo kila siku. Watu wanakwenda. Wengine wanakwenda pale sababu bwana atakuongeza followers kwenye account yake kwa sababu alifungiwa account. Watu wanatazama mambo tofauti. Kwa hiyo anahitaji bwana mkubwa akubali, watu wanamheshimu. Na heshima hailazimishwi, ila kuwepo tu. Yaani badala hata utamsha asubuhi na mheshimu msemaji mkubwa, lakini labda anavyowasema wenzake, anavyo approach wenzake, ndio kama nilivyosema tayari anamuongezea mgonjwa wa sukari chakula cha wanga, wakati anapunguza wanga, yeye anaongeza wanga, wanga sasa azidiwe afe. Lakini kwa bahati nadhani ipo namna. Sijaona taasisi ya Young Africans kuzungumza, wanapuuza. Wanapuuza kwa sababu wakati mwingine wanaogopa kuingia kwenye, unajua kuna wakati mwingine watu wengine wanapenda kuvutana na watu, yani muda wote amke asubuhi na press kaitisha, press kaitisha, press kaitisha, nadhani ndio hicho wanachoepusha tu. Lakini kiukweli anatakiwa akubali. Yeye sasa hivi ni karai la dhahabu lililotoboka, huwezi tena kuchekechea. Karai la dhahabu lililotoboka, huwezi tena kuchekechea. Kama umewahi kuchimba madini dhahabu, karai likitoboka uchekechi kaka. Siku ya uchekechi lazima ukalitafute jipya hata kama kilomita 300. Sasa ndio mwaga maji chini unachekechaje dhahabu? Kwa hiyo akili kwamba ni karai la dhahabu na karai la kuchekechea dhahabu lililotoboka. Yaani huwezi kuchekechea tena. Kwa hiyo sasa hivi kuna makarai mapya. Wewe ukisema mimi bwana ndio nilikuwa nachekechea zamani, sasa umetoboka. Sasa hivi hivyo, kwa sababu sasa hivi hata timu kama Young Africa haiwezi kuwa na msemaji ameenda miaka 50 60. Ni umri wa kustaafu huo. Kwa kuna vijana energetic. Iko hivyo, lazima watu wamwambie pengine na ayajue mambo haya. Na lazima watu waseme. Watu wakikaa kimya hivi, lazima kuwakumbusha wamwambie pengine. Wewe kaela dhahabu lilitoboka ulikuwa unachekecha zamani. Watu wataheshimu wakati wako na kazi unayoifanya. Kwa hivyo vitu lazima watu wamwambie. Na pengine watu wanazunguka kwa. Na sasa hivi ana majukumu mengi. Mheshimiwa yule kama mimi. Diwani, mimi nimemzidi miaka lakini kwa huko kwenye mpira yeye mkubwa. Pia awamu ya pili. Nafikiri anaingia na majukumu na watu Kariakoo. Kwake si unajua palivyo pale. Kuna wakati mwingine ajipe muda huo pia wa kujaribu kumsikia watu wanazungumziaje jamii. Labda angekuwa yuko media kama sisi, kwa sababu sisi wakati mwingine tukikaa huku ni kazi za kufanya. Sawa sawa. Kwa hiyo inabidi mheshimiwa aione. Na vijana hao watakuja kumwingia maugoni hao. Hawana habari jinsia, hawa wanataka taarifa tu. Wanataka taarifa tu, watakushughulikia. Wanasema wanaenda na wewe kiulalo ulalo. Vijana jinsi naheshimu sana.
Kwa hiyo atapambana na Gen Z.
Gen Z nyinyi? Gen Z tunawajua. Gen Z hawana taarifa. Wao ndo naamini kabisa dini zililetwa na Yaani hata dini hawaziamini. Sasa watu hawaamini mpaka dini unabishana nawe Gen Z. Gen Z kila kitu wanahoji. Mpaka dini wanahoji, mlipokeaje dini? Sasa unafikiri wanashindwa kumhoji bwana wewe nani? Si ndio watu akina Kevoa, akina Godianga, Gen Z wale. Wamesema 2000 hapa anakuja hapa miaka 26 24. Wajeuri kweli hao. Kwa sababu wako very equipped. Wana mambo mengi wanayafahamu. Hawa millennium tunaheshimu kidogo, tuna ukubwa na nini. Hawa Gen Z nakwambia mimi. Ndio unaona wanawapa kina Baraka Yanga, tukubali. Gen Z. Na utawasikia siku mbili kazi inaanza tena. Kwa maana ya namna ya kuapproach. Kwa sababu ukishasema mashabiki wanalipwa, wakina nani wanalipwa? Wanalipwa shilingi ngapi? Na nani? Kwa sababu ipi? Wakati kuna mashabiki wanatoka Chunya, wapi wanafuata timu mpaka nje ya nchi kwenda kuziangalia. Sasa inakuwa kama dhihaka ya wazi kwa watu. Na lazima useme nani huyu anayelipwa? Analipwa shilingi ngapi? Na nani? Mashabiki wanalipwa hawa. Sasa mashabiki wanalipwa vipi? Mashabiki wa Simba watu wanaenda kulia uwanjani, wanalalamikia, wanafikiri magomvi ya uwanjani, watu wanatandikana makofi, wanafuata magugu ni kulipwa kule. Watu wanaumia, wanavyozipenda timu wanaingia gharama. Leo ukiwaita vile unawadhihaki. Kuwadhihaki. Nadhani pia iko haja ya watu nao wamwambie kwamba unachosema na wewe sio kwamba uko sahihi. Lakini kumwacha hivi anazoea kusema na anataka kusema hivyo hivyo. Na kama ulivyosema yeye anapambana yeye mwenyewe, bado ana vita kwake mwenyewe na nafsi yake. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa hivyo. Mimi jaribu kusema pengine anasikia, atasikia.
Sawa kocha,